Karibu. Serikali inafanya kila juhudi kutekeleza kwa haraka agizo la mahakama lililofidia jamii ya Ogiek shilingi milioni 150 baada ya haki zao kukiukwa.
Tume ya Utekelezaji Haki iliandaa mkutano wa mashauriano ulioshirikisha wizara nne na afisi ya mwanasheria mkuu kuratibu mkakati wa kutekeleza uamuzi huo wa mahakama.
Na jinsi anavyotuarifu Gichuki Wachira, huenda mchakato huo ukaharakishwa kwani muda wa makataa wa miezi 6 uliotolewa na mahakama hiyo tayari umekamilika.
Mwezi Juni mwaka 2022, mahakama ya bara la Afrika ya kushughulikia masuala ya haki za binadamu nchini Tanzania iligundua kuwa serikali ya Kenya ilikuwa imekiuka haki za maisha, mali na utamaduni wa jamii ya Ogiek. Uamuzi huo uliorodhesha mikakati ambayo serikali inapaswa kuchukua ili kufidia jamii hiyo, ikiwemo kuifidia jamii hiyo shilingi milioni 150. Mahakama hiyo iliagiza serikali kuitambua na kushauriana na jamii hiyo ya Ogiek kuambatana na tamaduni na kanuni zao kuhusu masuala ya maendeleo na uwekezaji katika ardhi yao. Uamuzi huo ulitarajiwa kutekelezwa katika muda wa miezi 6 na serikali kuwasilisha ripoti kwa mahakama hiyo kuhusu hatua zilizopiga katika utekelezaji wa uamuzi huo.
And we are also ready to assist Kenyans and marginalized communities to navigate the corridors of public entities to provide clarity in the implementation processes and any handles that they face when they knock the doors of the public offices.
Kuambatana na jukumu lake la kutekeleza sheria, Tume ya Ombudsman iliitisha mkutano wa kuratibu mkakati kuhusu namna ya kuhakikisha kuwa jamii hiyo inapata haki.
I started as a very young man, struggling and speaking about the Ogiek community. And one great issue was first about recognition. Can people accept us? Instead of calling us Dorobos, can they call us our name, Ogiek?
I'm told that the Ogiek as a name means the caretaker of all plants and wild animals. So when I spoke to Daniel and the team that came to visit me and asked them what exactly this means, they told me that from ages, they are the ones who have been protecting the forest. So even as we discuss on how their judgment is going to be implemented, I would like it to be known that the Ogiek community are the caretakers of all plants and wild animals.
Afisi ya mwanasheria mkuu ilisema kuwa kuchelewa kutekelezwa kwa uamuzi huo kulitokana na msimu wa uchaguzi na kipindi kilichopita cha mpito wa serikali mwaka uliopita.
What I can say is that they are now new PS in position. They will need time to internalize the judgment in question, and then they will give their position on the aspect of compliance.
Serikali ya Kenya inahitajika kuweka mipaka na kutoa hati miliki ili kulinda haki za jamii ya Ogiek ili kuiwezesha kuishi na kutumia msitu wa Mau na rasilimali zake. Gichuki Wachira, Darubini.